Pasi na shaka umzima wa afya, mtazamaji wa Africa Swahili TV, karibu katika Swahili Habari. Mimi ni Noah Laltaika, mwenzangu ni Steven Mumbi, na hapo baadaye kwenye habari za soko la fedha tutakuwa na mwenzetu Noela Kiara. Karibu. Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limewataka wananchi kujihadhari na uwepo wa watu wanaojifanya kuwa wana uwezo wa kuwapatia vijana wa Kitanzania ajira za moja kwa moja za kujiunga na jeshi hilo. Kufuatia hali hiyo, jeshi hilo linalazimika kuzungumzia hatua ya kufuatwa ili kujiunga na JWTZ pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Mwenzangu Steven Mumbi amefuatilia taarifa hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kutokana na malalamiko mengi ya mara kwa mara ya vijana kutapeliwa, mkuu wa utumishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja Jenerali Harrison Joseph Masebo analazimika kuwataka wananchi kujihadhari.
Vikundi hivyo msivisikilize, si vikundi rasmi ama watu hao si watu rasmi. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ninasema kuanzia leo mtu yeyote akisikia kwamba kuna mtu anamfuata, anamwambia moja, kuna nafasi ya kujiunga na mafunzo ya JKT, ajue huyo mtu si mtu halali, ni mtu mwongo, ni tapeli. Aidha, mtu akisema kuna nafasi, nina uwezo wa kukufanya wewe ujiunge na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi moja kwa moja, mtu huyo si halali, si sahihi, ni tapeli.
Ukosefu wa ajira kwa vijana wengi mara wanapohitimu masomo limekuwa ni jambo linalosumbua wazazi waliohangaika huku na kule kuhakikisha watoto wao wanapata ajira mara baada ya kuhitimu. Wengine hutumia mwanya huo kuwatapeli vijana hao kwa kuahidi kuwa watapata ajira kwa kutumia njia mbalimbali. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia kwa mkuu wa utumishi Meja Jenerali Harrison Masebo anasema wale watakaobainika kutumia mwanya huo kuwatapeli watakiona cha mtema kuni.
Hao watu ambao wanafanya mchezo huo, hebu akikuambia kuna nafasi, akakuahidi anavyokuahidi, hebu usiende kutoa chochote, njoo ofisi ya utumishi jeshini, kuna mtu fulani ameniambia kuna ajira. Mkubalie kila kitu, ila usiende kutoa chochote, njoo utupe taarifa, sisi tutajua cha kufanya. Tutahusisha wahusika na huyo mtu hapo alipokuahidi kukupa fomu tutamkamata.
Pamoja na wananchi kusisitizwa kwamba kuna gharama zozote zinazotozwa ili kupata nafasi hizo, bado kuna ambao hutoa rushwa ili kupata nafasi kinyume ya taratibu zilizowekwa. Meja Jenerali Masebo anasema kuna hatua muhimu za kufuata ili kujiunga na jeshi hilo.
Tukipeleka majina kwa mkuu wa JKT, mkuu wa JKT anajua ni kambi gani kuna vijana wa JKT, anatuma maelekezo, vyombo hivi vinakwenda huko kufanya usaili na kuchukua vijana wanaohitajika. Sasa wanakuwa na uhuru wa kuwaangalia vijana, wanaangalia vigezo ambavyo aidha polisi wana vigezo gani, wanataka vijana gani, wa elimu gani, wa kariba gani, umri, urefu, watachagua. Magereza hali kadhalika, zimamoto hali kadhalika, TANAPA hali kadhalika. Then vijana hao wakichukua, watakwenda nao katika taasisi zao, watafanya mafunzo kulingana na utaratibu wao. Kwa upande wa jeshi sasa, hata jeshi tunafanya hivyo hivyo, tunapeleka majina, mkuu wa JKT anatuelekeza, tunakwenda kwenye kambi za JKT, na sisi kwa vigezo vyetu JKT tunawateua vijana, tunawaleta kwenye kambi zetu za JWTZ. Tuna kambi zetu tunaita recruit camps, wanafanya mafunzo, hatimaye wanaajiriwa, wanakuwa wanajeshi.
Serikali ya Tanzania imezindua huduma ya upasuaji wa kupandikiza kifaa cha usikivu kwa watoto waliozaliwa na tatizo la usikivu na kwa nchi ya kwanza katika nchi za Afrika Mashariki kuwa na matibabu hayo. Upasuaji huo umefanyika kwa mara ya kwanza katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na kuwezesha kuokoa mamilioni ya fedha yaliyokuwa yakigharamiwa na serikali kwa kuwasafirisha watoto kwenda kufanyiwa upasuaji nje ya nchi. Mwenzangu Noah Laltaika amehudhuria uzinduzi wa huduma hiyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kila mwaka inabainika kuwa watoto wapatao 200 huzaliwa na tatizo la kusikia nchini Tanzania, hali ambayo imekuwa ikilazimu serikali kuwasafirisha watoto hao kwenda nchini India kupata matibabu. Mtoto mmoja kumfanyia upasuaji wa kupandikiza kifaa hicho inagharimu shilingi milioni 36, huku milioni 31 zikiwa ni gharama za kununua kifaa hicho. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu anasema serikali imekuwa ikiwagharamia wananchi kufanyiwa upasuaji nje ya nchi. Kupatikana kwa huduma hiyo kunaleta ahueni kwa wananchi, ingawaje watahakikisha kuwa hiyo wanaisambaza katika hospitali za mikoa ili kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Huduma za kuenda kusafisha damu ni 300,000 kwa kipindi, ambapo unaweza ukafanya, unatakiwa kufanya angalau mpaka utakapopata dona, utakapopata mchangiaji wa figo. Kwa sasa Watanzania lazima waone what is 80,000 ambapo utapata huduma zote hizi. Lakini na leo nimefanya maamuzi makubwa, ukilipia 80,000 mtoto wako amepata hili tatizo, unakuwa unapata huduma ya milioni 36. Kwa lazima Watanzania wapime, waone umuhimu wa kujiunga na mifuko ya bima ya afya.
Ni moja kati ya wodi za hospitali ya taifa ya Muhimbili, wodi ya Mwaisela, ambapo Tanzania nayo inaweka historia. Wagonjwa waliofanyiwa upasuaji kwa ajili ya operesheni ya kupandikiza vifaa vya usikivu wamelala humo baada ya shughuli hiyo kukamilika. Na serikali hapa inatangaza uamuzi wake wa moja kwa moja wa kuhakikisha kwamba hakuna tena mtu yoyote mwenye matatizo ya kupandikizwa vifaa vya usikivu atakayeenda nje ya nchi, na wagonjwa wote ama watu wote wenye matatizo haswa watoto kama hayo watafanyiwa hapa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Uamuzi huo ni wa busara mno, tena ni wa kinguvu kazi hakika, kwa sababu kwanza unasevu gharama nyingi sana kwenda nje ya nchi. Mtoto kama huyu kumpeleka nje ya nchi, na mimi mwenyewe binafsi mzazi kwenda nje ya nchi kutibiwa, kwanza muda unapotea, alafu unakutana na changamoto nyingi sana. Lakini kwa kufanyia hapa, kwa kweli gharama ni iko vizuri, ni nzuri, bado milioni 35 ni very cheap kwa hapa kufanyia hapa nchini.
Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Lawrence Mseru anasema gharama kubwa imetumika kufanikisha huduma hiyo.
Mazoezi yote haya yaliyotajwa hapo juu ya kukarabati, kuboresha na kuongeza miundombinu ya utoaji huduma, ununuzi wa vifaa tiba na usomeshaji wa wataalamu yanakadiriwa kwamba yamegharimu hela ya Kitanzania bilioni 13 na milioni 600, ikiwa ni bilioni 3 na milioni 800 za ukarabati, bilioni 8 milioni 800 za ununuzi wa vifaa tiba mbalimbali na milioni 850 kwa ajili ya usomeshaji wa wataalamu.
Watu waliokuwa na silaha wamefyatua risasi katika bunge la Irani na katika madhabahu ya Ayatollah Khomeini katika mji mkuu wa Tehran. Sauti kali za risasi zilisikika kutoka ndani ya bunge na kutoa ripoti kuwa mlinzi mmoja aliuawa. Watu kadhaa walijeruhiwa katika kaburi la mwanzilishi wa taifa la kisasa la Jamhuri ya Iran. Kulikuwa na mlipuaji wa kujitoa mwanga na watu wengine wawili ama watatu waliokuwa na bunduki. Vikosi vya usalama vimefurika nje na ndani ya jengo la bunge. Ripoti za hivi punde zinasema kuwa mshambulizi katika bunge la Uingereza bado linaendelea. Shirika la habari la Iran IRIB lilimnukuu mbunge mmoja akisema kuwa kulikuwa na washambuliaji kadhaa katika majengo ya bunge waliokuwa wamejihami na bunduki aina ya AK47. Shirika hilo la habari lilisema kuwa walinzi wawili walijeruhiwa. Ripoti zinasema kuwa ufyatuliaji risasi katika kaburi la Ayatollah Khomeini ulifanyika wakati mmoja.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameuagiza uongozi wa wilaya ya Serengeti na mkoa wa Mara kukamilisha haraka awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo ili kuondoa adha ya wananchi kusafirisha kwenda mikoa ya jirani ya Arusha na Mwanza kwenda kupata huduma ya afya. Akiwa ziarani wilayani Serengeti mkoani Mara, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hayo baada ya kutembelea ujenzi wa hospitali hiyo ya wilaya na kuweka jiwe la msingi. Makamu wa rais amesema kutokana na wilaya ya Serengeti kupata wageni wengi kutoka nje ya nchi ambao wanaenda kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti, hivyo ni muhimu kwa viongozi wa wilaya na mkoa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kukamilisha ujenzi huo haraka ili wananchi waweze kupata huduma za afya za uhakika katika wilaya yao. Makamu wa Rais amesema kukamilika kwa ujenzi huo wa awamu ya kwanza kutaondoa taabu kubwa wanayopata wananchi wa wilaya ya Serengeti katika kupata huduma ya afya karibu na maeneo yao.
Mmejitahidi mno, lakini nilipotembelea nimeonyeshwa pia chumba cha upasuaji ambacho kimekamilika, vifaa vipo, lakini hakijaanza kazi kwa sababu hospitali haijamalizwa kujengwa. Sasa mjitahidi kama mlivyosema, Disemba hospitali imalizike ili vitu vyote vile, majengo yote yaweze kufanya kazi.
Kuhusu tatizo la mimba mkoani Mara, makamu wa rais ameonyesha kuchukizwa na vitendo hivyo na kuomba vyombo vya dola na wananchi kwa ujumla kushirikiana katika kukomesha mimba za utotoni mkoani Mara.
Naomba sana, kama ni mila, kama ni desturi, kama ni tabia, tubadilike. Tunaua watoto wengi wa kike kwa kuwapa mimba za mapema, mimba za utotoni. Wanaobahatika kujifungua wenyewe ni wachache sana, wengi wanapasuliwa. Na mwanadamu si fenesi. Mwanadamu kisha kumtia kisu hana uzima wa kuendelea. Fenesi kupasuliwa ndio sifa yake.
Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan bado anahitimisha ziara yake ya kikazi mkoani Mara.
Mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International nchini Uturuki amekamatwa akishukiwa kuwa na mahusiano ya kiongozi wa kidini aliyeishi uhamishoni Fethullah Gulen, ambaye serikali ya Uturuki inamtuhumu kuandaa jaribio la mapinduzi ya kijeshi lililoshindwa Julai mwaka jana. Amnesty International imesema polisi ilimkamata afisa wake huyo Taner Kilic pamoja na watu wengine 22 katika mji wa Izmir magharibi mwa Uturuki. Katibu mkuu wa shirika hilo Cyril Shetty ameitaka Uturuki kuwaachia mara moja watu hao na kufuta mashtaka dhidi yao, akisema Kilic ni mtu shupavu mwenye historia ya kutetea uhuru ambao serikali ya Uturuki inafanya juhudi kukandamiza. Watu zaidi ya 10,000 wamekwisha fukuzwa kazi wakihusishwa na mapinduzi yaliyofeli ya Julai 15 mwaka wa 2016. Mtazamaji, usiende mbali, vipunde soko la fedha na Noela Kiara.
Soko la fedha linaletwa kwenu na Delina The Bureau de Change iliyo katika jengo la Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Dola ya Marekani imenunuliwa shilingi 2211 na kuuzwa shilingi 2241. Paundi ya Uingereza imenunuliwa shilingi 2857 na kuuzwa shilingi 2887. Euro ya Ulaya imenunuliwa shilingi 2495 na kuuzwa shilingi 2721. Shilingi ya Kenya imenunuliwa shilingi 21 na senti 49 na kuuzwa shilingi 21 na senti 66. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 58 na kuuzwa kwa senti 62. Randi ya Afrika ya Kusini imenunuliwa kwa shilingi 172 na senti 78 na kuuzwa kwa shilingi 174 na senti 29.
Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 61 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 66. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 12 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 14. Viwango hivi vya fedha ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Mimi ni Noela Kiara.
Na kwa habari hizo za soko la fedha kutoka kwake Noela Kiara, Swahili Habari hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Swahili Habari, mimi ni Noah Laltaika, mwenzangu ni Steven Mumbi, na katika habari za soko la fedha mwenzetu ni Noela Kiara. Kwa pamoja tunasema asante.